Aliingia ndani ya mtu akamfanya akamlaza kiasi kwamba mpaka mkahisi amekufa na baridi kama inatembea kwenye miguu. Na wanangu walikuwepo hapa, walikuja hapa ufufuo, miguu ni ya baridi, hujawahi kuona ni baridi, yaani ukishika mpaka unasema hii baridi leo ikifika hapa ameenda, lakini unakuta miguu ni ya baridi na hakuna kipimo kinachoweza kumpima mtu amekufa au hajafa. Hebu sema amen. Iko hivi, kumpima mtu kama Steve ameenda au hajaenda, simama Steve. Inabidi Steve mna yule hapa amelala, tuseme, hebu sema amen. Inabidi jambo la kwanza unashika, unamwangalia, unafungua. Ukishika, ukimwona wa baridi haikupi maximum kuwa tayari amekufa. Sisi tunaelewana? Inabidi nichukue kidole niweke hapa. Nikiona hakuna hewa inayotoka, ina maana mimi na yenyewe sio maximum 100%. Inabidi niangalie kwenye mapigo ya moyo. Nikiona hayachezi naangalia tena na baridi, hapo ndipo ninapoafiki jambo la kwanza, mtu huyu amepotea. Mapepo anachofanya, pepo anakuja ndani ya mtu, anamvaa mtu. Akimvaa mtu, mtu anaonekana hawezi kupumua. Mtu anakuja hapa hawezi kupumua, kifua kinabana. Mtu hawezi kupumua au hawezi hata kutembea. Mapepo yanaweza kumfanya mtu akakaa na akashindwa kutembea. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Natamani sana unielewe haya maneno ninayokwambia, ndipo ambapo tunaenda pale ambapo tulipokuwa tumeishia, kwamba niliona kuna roho ya mauti inataka kuatama katika uroho. Ina maana ninaposema hizi roho za mauti, wewe unakuwa umeshazijua, na ndio maana iko hivi. Hebu sema amen. Kuna miezi ambayo tunaingia hii sasa, sio hapa tu. Naomba unisikilize. Mungu bado ana watu wake. Mungu bado ana watu wake. Naomba mwambie mwenzio, Mungu bado ana watu wake. Sisi tunaelewana? Mungu bado ana nini? Ana watu wake. Kuna watu wengine anawaza bwana, watumishi wa Mungu hawapo siku hizi. Watumishi wa Mungu tunamhitaji Mungu, mtumishi wa Mungu aliyekuwa kama Elia. Tunamhitaji mtumishi wa Mungu aliyekuwa kama Petro. Tunamhitaji mtumishi wa Mungu aliyekuwa kama mtu fulani. Nikwambie, Mungu huwa anabadilika nyakati kwa nyakati. Na kanisa hili Mungu ametuchagua tuwe macho yake kwenye hii roho. Sisi tunaelewana? Na Mungu ametuchagua sisi tuwe macho yake kwenye hii roho. Ina maana ndio maana nimewaita tukusanyane mahali hapa. Biblia inasema tusiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wale wengine. Wenzetu wanapokusanyika wanaachia uvuvio wa mauti na mauti inatembea, na sisi tunazuia hiyo mauti kwa jina la Yesu. Hebu sema nazuia. Hebu sema nazuia kwa damu ya Yesu. Hebu sema nazuia kwa jina la Yesu. Sasa hebu sema amen. Tumeanza kuona huyu mtu wa Mungu akajenga madhabahu. Naomba jambo lingine, angalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 24. Inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa juu sadaka yake ya kuteketezwa na sadaka yako ya amani na kondoo zako na ng'ombe zako, na mahali popote nitakapokumbuka jina langu nitaliijilia na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona utanifanyia madhabahu ya udongo. Hebu sema madhabahu. Ongeza sauti yako, sema madhabahu ya udongo. Naomba tuendelee kwa pamoja. Hebu sema, nawe utatoa juu yake sadaka zako za kuteketezwa na sadaka zako za amani na kondoo zako na ng'ombe zako. Angalia, hii ni Biblia inasema utatoa madhabahu ya udongo. Hebu sema madhabahu ya udongo. Alafu anasema kule mbele kuna kondoo, kuna ng'ombe, lakini kimeanza madhabahu. Ina maana ni udongo, ni mchanga kama huu unaoona hapa. Ndio maana angalia, kwa nini mchawi unapopita mahali unakuta mtu anakuambia bwana, nichotee nyayo za miguu yake. Unapopita mahali mtu anakuja ameelekezwa na mganga, anachota mchanga, anaondoka nao. Akiondoka nao unaanza kuumwa. Tunaweza kuona kuna madhabahu mpaka ya udongo. Ikichotwa madhabahu ya udongo kwako, au ukachotwa mchango wako, umechotwa wewe halisia, yaani umechotwa ukiwa mzima mzima. Na unapofanikiwa kuchotwa, ndio pale mtu anasema baba, mimi kila ninachokilima sikipati, kila ninachokilima mimi miaka yangu yote baba, kila nikilima ninadondoka, kila nikilima sipati. Baba, nimejitahidi sana, nimeongeza bidii, lakini bidii yangu Sioni chochote anachokipata. Tunaanza kuona kuna madhabahu ya udongo. Mtu anaweza akachota mchanga, akichota mchanga amekuchota wewe. Hebu sema amen. Na naomba kila mtu hapo uwe serious. Hebu sema amen. Uwe serious. Kuna baadhi ya vitu vingine usivilee kwenye macho ya kawaida. Siku moja, hebu sema amen. Siku moja tulikuwa nyumbani. Nyumbani pale ninapoishi. Ni ushuhuda. Lakini ni ushuhuda ambao nikukute umenyanyua pua yako. Jamani, hii ndio nyumba baba aliyetolea ushuhuda. Iko hivi. Ilikuwa kipindi kimoja nimesafiri nimeenda Karagwe. Kulikuwa kuna kongamano. Fika pale kwenye kongamano nimekaa. Kwenye kumaliza kongamano usiku wake, wenzangu nao kaa nao pale wakakusanyana. Wakaanza wakanigeuza kuwa mada. Sisi tunaelewana. Mada. Yaani wakaanza kukaa, haya tuanze kumchambua mchungaji yule. Jambo la kwanza hapo likaisha. Uchambuzi wa kwanza, utangulizi ukaisha. Kichwa cha habari kikaisha. Jambo la pili kikaisha. Mungu akafanya jambo. Mmoja wao aliyekuwa anasikiliza akaja akaniambia, mchungaji, nimeona. Nikasema wewe ndio umetumiwa na malaika wa Bwana. Hebu sema amen. Ukiona kuna taarifa unaipata watu wamekusengenya, ukaona waipata, yule aliyekuja sio mwenyewe, ni malaika wa Bwana amemtumia. Si upige makofi. Ukiona kama umekaa sehemu ukasema wanakudiscuss kule, pamoja kakatoka kakaja kukuletea taarifa, wewe mwambie Mungu asante.
Amina.
Na sio asante sasa eti nikakaa kimya. Tumeelekezwa hivi, ulokole ni kupigwa shafini. Alafu unageuza na hivi unaijua ngumi ya shetani wewe. Hivi unajua ngumi ya shetani? Yaani upigwe pa. Eti umwambie shetani natega tena. Alafu tena akuwekee nyingine, hautaamka. Amen.
Amina.
Nikachukua simu usiku ule ule, nikamwambia kijana, chukua na kongamano Yesu. Nikamwambia chukua simu, fata, nikamwambia kijana fata vocha. Akafata vocha, tukaja tukaiweka pale. Nikamwambia chukua simu, mwalimu sielewi, nikamtumia mwalimu. Mwalimu wetu wa kwaya, haleluya.
Amen.
Kama haujui wimbo wake unaitwa kesho kesho. Wewe wengi. Iko hivi. Nikamwambia mwalimu chukua simu. Mwalimu haelewi, anafika namwambia ampe wino wa chumba fulani. Akifika anampa. Amesema baba ongea na wewe. Nikiongea naye namwambia ukweli, namwambia wewe usinizoee. Sisi tunaelewana.
Amen.
Mchungaji umejuaje? Nisamee mchungaji. Bahati mbaya nilipitiwa. Peleka chumba kingine. Kinaenda chumba kingine. Chumba kingine. Chumba kingine. Ikabidi wote wajiorganize. Waje mbele za mtu wa Bwana. Samahani kwa kweli. Tulikosea, tuliteleza. Wewe tumejua ni mtu wa Mungu. Wewe eti mtu anakuchota nyayo. Mimi haki ya nani natembea njiani unichote nyayo, nageuka nyuma na chota ya kwako.
Amina.
Sisi tunaelewana.
Amina. Amen.
Eti unachota nyayo, jamani. Ndio nini? Anaondoka na mimi namfuata. Nini? Nenda nao na mimi nenda nao. Akitupa na mimi natupa. Aya, rudi nyuma, rudi nyuma. Tunaondoka. Ndio tunaachana. Usio mwepesi, hebu sema amen. Kuna watu wanaamini hivi kumpokea Yesu ni kuwa mnyonge kiasi kwamba huwezi kurudisha chochote. Hiyo nadharia iondoe. Hebu sema amen. Hiyo nadharia mwanangu iondoe. Hakuna tajiri aliyetajirika asiyekuwa na msimamo na mkali kwenye fedha zake. Ndivyo inavyotakiwa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Unaenda mahali wanakuambia wewe si umeokoka, toa hela kadhaa. Wewe si umeokoka, wanakudhulumu. Kigezo na mazumuni umeokoka. Nikwambie njoo nikupe namba za polisi, peleka mtu ndani kwa jina la Yesu. Nikwambie tunahitaji msimamo wa design hiyo. Ndipo tunapoweza kufanikiwa. Hata ulokole ni wa namna hiyo. Wachawi hao ukiwalea, waganga hao ukiwalea, wanakupanda kichwani. Wanakupanda kichwani. Ni mara mia. Ndio maana Yesu anasema hivi, nawapenda wale wanipendao. Mungu, wewe namna gani unawapenda tu wanaokupenda? Je, wasiokupenda inakuwaje? Anasema mimi kwa lugha nyingine, anayekuja kwa ubaya vile vile mimi ni mbaya. Anayekuja kwa mema mimi ni mwema sana. Anayekuja kwa upole mimi ni mpole sana. Anasema haleluya. Nataka kila mtu uvae hiyo sura. Hebu sema amen. Hebu sema amen.
Tofauti tofauti. Hebu sema amen. Eti unamwona baba, yaani ukinikuta mahali nimebeba gunia nimeliweka hapa la debe sita, usije ukaniambia baba utukufu kwa Yesu baada ya uzima. Nikwambia unanichosha na ninaulia. Mwambie baba majeshi majeshi imeisha. Hiyo naendelea mbele. Lazima watu wa Mungu tujuane, nasema. Hebu sema amen. Ukimkuta mfanya biashara anafanya biashara, mheshimu sana sana biashara yake. Mungu ametuita kwa ajili ya kazi kama hiyo kwa jina la Yesu. Mwanangu, fanya kazi yoyote usiogope. Fanya chochote usiogope. Fanya chochote usiogope. Haleluya. Haleluya. Kuzimu inakasirika, inasema unawainua hawa. Mimi nakwambia tumedhamiria kwenda. Nasema tumedhamiria kwenda. Tumedhamiria kwenda. Tumedhamiria kwenda. Nasema tumedhamiria kwenda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema fire. Hebu sema fire. Hebu sema fire. Kwenye ulimwengu wa roho wameshapisha. Wameelewa huyu jamaa ameshajua tayari. Wameelewa, tumezoea kumwonea, tumezoea kumchukua kila siku asubuhi, eti wanakuamsha. Hivi unajua wachawi wanadharau. Hebu sema wanadharau. Shika mkono mwenzako mwambie wachawi wanadharau kweli kweli. Yaani wameshakugeuza kama zombie. Eti wakija wanatokea kwenye nyumba yako. Pia! Anaanza. Mpaka anasogea ulipo, anaanza kukuvuta. Njoo. Njoo, njoo, unakuja. Yaani ndio tulivyotengenezewa. Njoo, njoo, njoo. Unapewa shamba, unamaliza unalipa, haya wanakurudisha. Rudi, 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 rudi. Nikwambia ukiwa mbishi uchukuliwi msukule. Hivi unajua kuna watu hawana Yesu na hayachukuliwi msukule. Wabishi. Angalia kuna watu mlevi anakutana na popo, anakutana na nini yao? Bundi. Akikutana na bundi, mlevi anasimama. Anasema nani nao? Tulia. Huyu ila yule amwangalie, aambie bundi, tulia. Na ukome kunifatafata. Wewe ni bibi fulani na ukome. Na lile linaamua linaondoka. Jamani, na yule bibi anajua jamani nimejulikana. Jamani nimejulikana. Unashangaa na haji na amuru asije juu ya maisha yako. Na amuru asije juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Anakuja mtu ameniuliza fedha, unaipokea huko na neno. Unaichukua hii makapaya mara umeiweka. Anajiuliza kwa nini hela mpaka upokee mpaka unanena? Ujue wewe kunena kwangu kuna kuhusu nini? Mbona wewe hela umeitumia kwa madawa? Mimi nanena tu. Kinakuuma nini? Mimi naongea tu. Unataka nini? Ujue kuna jambo limeshatokea kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Hebu piga kifua, sema siogopi kuanzia leo. Hebu sema siogopi kuanzia leo. Hebu sema siogopi kuanzia leo. Ndivyo inavyotakiwa. Nahitaji vijana ambao ukikutana na mchawi mpaka anajuta mwenyewe. Amen. Amen. Anakuja anakusalimia, anakusalimia kuna nena kwa lugha. Kwa sababu adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Naomba ukae kidogo nikwambie. Hivyo hivi, hebu sema amen. Mimi nina ndugu yangu mmoja alikuwa mgonjwa. Alafu nina mtu mmoja ameshinda ubunge. Ameshinda ubunge. Alikuwa ni mbunge wa Njombe. Ndugu yangu kabisa. Ameshinda ubunge ila ni mjomba. Naomba nisikilize, hebu sema amen. Ni mjomba. Ameshinda ubunge. Ikifika siku za uchaguzi, kabla ya kwenda kufanya uchaguzi alikuwa anakuja sana nyumbani. Na akifika anakuja na gari. Kwa lugha nyingine asije anakuja kuwang'onga, ila hatuelewi kama tunakuja kung'ongwa. Amen. Ukifika naongea, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnaendeleaje? Salama. Mambo yanaendaje? Anakuja anawapatia chakula. Chakula kile kimenuishwa. Sisi tunaelewana. Anawapatia chakula, chukueni, tumieni, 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 tunatumia, tunatumia, tunatumia. Baadaye tukapata neema ya wokovu. Kuna mwenzetu mmoja akawa anaumwa. Anaumwa kila, yani akienda shuleni anatembea, akifika sehemu inabidi akae. Anakaa anapumzika, anachoka. Baadaye tena anasimama tena, anaenda. Baadaye akawa hawezi tena kutoka kwenda shuleni. Sisi tunaelewana? Hawezi kutoka kwenda shuleni. Baada ya muda akawa mdhaifu mdhaifu. Neema ya wokovu ikatupata. Tukaanza kuomba. Nakumbuka muda huo Hata sielewi maana ya maandiko. Nilishaonaga tu wachungaji wanasema piga moto, piga moto. Hata kila tukipiga moto toweka. Tunashangaa yule ambaye ni mheshimiwa ana usiku anatukimbiza, ila akija nje bwana ni mtu mzuri sana, anakuja anawasalimia, Bwana asifiwe, amina, baada ya uzima nikapata neema hii ya ufufuo. Sasa zamani sikuwa sijui, kwa sababu zamani tulikuwa tunapiga hivi, ukiambiwa pepo, unajua maombi ya zamani, ushinde na ulegee. Sasa tulikuwa tuna kazi ya kumlegeza. Tunamwambia ushinde, legea, moto, kwa sababu moto tunaliamsha, legea, moto, legea. Nilipojua namna ya kusema na wafuata, nilikuwa sinapajua nyumbani kwake. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa naanza, Baba, katika jina la Yesu, natembea mashariki, natembea kwenye chumba fulani, natembea na mfata vyombo vyake vya moto kwa damu ya Yesu, aliyemchukua mtu fulani katika familia kwa damu ya mwana kondoo, kuachia vile moto ikapita tumbua tumbua ya Magufuli ikamfyatua akawekwa pembeni. Sisi tunaelewana? Akatoa na hela, uza viwanja ili agombee, Magufuli akamchomoa, yaani ni Magufuli mwenyewe. Umeona mheshimiwa? Kwa hiyo mheshimiwa Magufuli ina maana alikuwa amekaa kwenye kuteua, kwa sababu kuna vile vitu vya chama ndani. Hebu sema amen. Kwa mfano, tunaweza kuwa hapa kuna chama chetu, wakina mama Besa inabidi waingie wachague, lakini wanasikiliza kama mamlaka ya kutokea juu. Yule wa juu yeye akashinda, akawa kama wa kwanza anakula kama 100 za ndani, yeye anakula kama 100, yeye nadhani kama nani kula 100 wenzake amewazidi. Alipokuja Magufuli akalikata jina lake akasema hili hapana, nataka hili, huyu ni mchapakazi. Sawa sawa na baba yetu ilivyotokea. Hebu sema amen. Nataka hili la mchapakazi, akafyatuliwa na ameuza viwanja, ameuza kila kitu. Tukasema sasa ndio tunadili naye uso kwa uso. Sisi tunaelewana. Tunaanza kuomba, tunaachia moto. Alichokipanda ndicho atakachokivuna. Nikwambia kwenye familia hakuna mtu anaweza kukosa mganga. Nikwambia kwenye familia hakuna mtu kwenye matatizo yako kuna mwanandugu mmoja. Anaweza kuwa upande wa mmeo au anaweza kuwa upande wowote, lakini Biblia haiongopi. Inaposema adui za mtu ni wa nyumbani mwake, inamaanisha inaona kuna mahali unaelekea. Ina maana sasa na wewe usio mnyonge. Hebu sema amen. Usiwe mnyonge kiasi kwamba eti haya mimi kama wameamua kunitesa waniache. Mimi ukinitesa ninakula sahani moja na wewe mpaka nihakikishe ulichokipanda unakivuna kwa jina la Yesu. Yaani nasema mpaka nihakikishe, nahakikishe chote ulichokipanda unakivuna. Mwingine anawaza baba, inakuwaje? Mungu, hebu sema Mungu. Hebu sema Mungu. Mungu akawa anawapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Likatokea kabila mojawapo inaitwa la Waamaleki. Lilipotokea likawazuia, likawaambia hamwendi kwenye nchi ya ahadi. Ile kuwaambia hamwendi kwenye nchi ya ahadi, Biblia inatuambia Mungu mwenyewe akaapa. Akasema hivi, akaapa, ina maana kama akaapa kwa jina lake, akasema mimi ni Mungu. Ninasema nitaangamiza Amaleki na uzao wake wote. Mungu eti akanyamaza, akakaa kimya, ikapita miaka kadhaa. Mwanangu, sio kwamba Mungu hakusikii, anakusikia. Atakapokuinulia mtu, unajua kuna muda wewe huna nguvu za kumkabili adui yako, ila Mungu anaamua kumuinua adui mwingine mwenye nguvu sawasawa na yule. Mimi nilikuwa napingwa na bosi fulani na sina sauti juu ya bosi wake, sina sauti juu ya bosi. Mungu akaniinulia bosi mwingine, wanalandana cheo. Mimi nikaegemea upande wa bosi mwingine, naongeza nguvu tu rohoni, kwa sababu Mungu anawaza wewe huwezi kushindana naye. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mungu anawaza wewe huwezi kushindana naye. Kwa mfano aliyekutesa labda yuko mahali, amekaa mahali, labda ni mganga kienyeji, wewe unamtumia makombora. Mungu anasema hapana, kinachotakiwa inabidi nimuinulie mganga mwenzake waingie kwenye vita. Biblia inasema Daudi alipokuwa akichunga kondoo za baba yake, walikuja dubu na simba. Dubu na simba hawapatani, ila walipatana ili wamwangamize Daudi. Nikwambie, kuna muda ukiona maadui wameamua kuja upande wako wa kusapoti, ujue ni Mungu amekusudia kuangusha adui yako. Mungu anawaza aliyemtesa mama Yeremia ni nani? Mama Yeremia hana hiyo nguvu, inabidi nimuinulie yule adui yake mtu mwenzake. Anainuliwa mtu mwenzake akimwambia yes no, yes no, yes no, wanapigana kule juu. Wewe ndio unabaki unaiangalia sasa, unaiamua kwenye ulimwengu wa roho. Ndivyo wana wa Mungu tunavyotakiwa kuwa kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu akitaka kumuinua mtu anatumia watu. Hebu sema kwa jina la Yesu, adui yangu yoyote, hebu sema adui yangu yoyote, ninaagiza ainuliwe adui mwingine atakayeshindana naye. Unamuinulia jabali. Kuna siku moja mume alikuwa anamtesa mke wake sana, anamtesa mke wake, anampiga, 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 kwa sababu alikuwa akiona, unajua kuna wanaume wana wivu. Hebu sema amen. Yaani asikukute tu umesimama na Steve, kesi ni ngumu, anampiga mke, anampiga. Siku moja akaenda kumfuata mke wake mahali, kwenda kumfuata mke wake mahali, akafika pale akamwambia sasa yupo sehemu, akamwambia chukua bodaboda nenda nyumbani. Hapo akamshushia na mitama miwili mitatu. Yule dada akachukua bodaboda akaondoka. Wale wanaume wenzake wakasema wewe umezoea. Wakamkujia kwanza, wakamnyosha. Kama ni kumnyosha, wakanyosha kweli kweli, akatulia tuli. Aliporudi nyumbani hawezi tena kukoroga. Ina maana Mungu amemuinulia wababe wenzake. Si huna nguvu za kumpiga bondia, huna nguvu za kumpiga baba fulani, inabidi Mungu aiinue baba jingine lililo shiba shiba. Sio Mungu amuinue Yohana, Mungu amuinue baba fulani, yani hiyo jaja linakuja pale linashindana naye, na ndivyo Mungu alivyo. Hebu sema amen. Nakwambia, nasema kama mtu wa Mungu, nimesema hivi, mauti zilizopangwa mwezi wa 4 hazitatokea. Na sisi tutamwomba Bwana, na kwenye kumwomba Bwana, tutakapokuwa tunaendelea kumwomba Bwana, utashangaa kuna mambo yatatokea, kwa sababu Mungu ataamua inulie wababe kwa wababe.
Amen.
Mmoja ataasi ndani ya chama, atasema hapana, sitaki kafara, hapana, sitaki. Watapigana wao kwa wao. Ina maana roho hizi tutakuwa tumezizuia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mtaa ninaoishi. Hebu sema mtaa ninaoishi hautakuwa na mauti. Hebu sema hautakuwa na mauti. Sasa iko hivi, hebu sema amen. Nimekufunulia kwenye hicho kitabu. Tumeangalia kuna madhabahu. Hebu sema madhabahu. Kila mtaa unaoona una madhabahu. Kila mtaa unaoona una nini? Mtaa wa namba 5 una madhabahu. Namba 6 una madhabahu. Na hata nyinyi namba 1 msiseme kwa sababu tunakaa mlimani, kwenye kanisa liko mlimani, madhabahu hamna. Ipo ambayo mwishoni huu, unaona huu mwaka huu ndio misiba inaenda kutokea kuliko ilivyokuwa kawaida. Ndio maana ishu kusherehekea Pasaka sio ishu. Neno Pasaka, neno Pasaka, ukisikia mtu anasema Pasaka, zamani ilikuwa hivi, Mungu akataka watoe wana wa Israeli waende kwenye nchi ya ahadi, akamtumia Musa. Kwenye kumtumia Musa ili Mungu awatoe, akamwambia sasa, Farao akakataa, akamwambia sasa nitaangamiza kila mzaliwa wa kwanza kwenye huu mji. Jamani, ni mji wote, sio mji, sio nyumba moja, mji wote. Baadaye pale Mungu, Biblia inasema akaachiliwa malaika wa kifo. Hebu sema malaika, hebu sema malaika wa kifo. Ni yaani huyu akikuvaa kinachotokea ni mauti. Huyu akikuvaa kinachotokea unakufa. Alipotokea, angalia, Musa akapewa maelekezo, akamwambia sasa, katika kila nyumba ya muumini au anayemwamini Mungu inabidi aweke damu katika miimo ya milango yake. Ina maana ile damu ni ulinzi. Ina maana ile roho ya mauti itakapokuwa imekuja ni ya Mungu, lakini mpaka ione alama. Ikikosa alama lazima iue. Ndivyo ilivyo hata kwenye mji huu, inapofika baadhi ya miezi roho hizi zinatoka kuzimu. Kama nisikilize, sema amen. Kuna watu sijui kuna mtu ananielewa. Nikipata hata mmoja, jamani, amen. Nikipata hata mmoja anayenielewa, mauti haitagusa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia sasa, roho hizi zinaachiwa. Zikiachiwa, Haziangalii ni mwenzao ni nani. Yaani roho ikiachiwa, roho ya mauti inatafuna yoyote inayekutana nayo mbele. Zingine zitakaa mahospitalini, zingine zitakaa kwenye vyombo vya moto, zingine zitakuja kama magonjwa. Ndio maana kuna miezi, ukishangaa kuna miezi watu damu wanaishiwa, hujawahi kuona. Hii ni kwa uroho. Mimi nimekaa, nimefanya tafiti, ninatembea mara nyingi kwenye nyumba za watu. Kuna watu wengi wanaenda kuwaombea kwenye majumba yao, ila hizi ni roho zinaachiwa. Mwezi wa 4 utashangaa, kesho pale, kesho kutwa pale, kesho kutwa pale, kesho kutwa pale, kesho kutwa pale. Ila kuna watu wanaoelewa kinachoendelea, na unaweza kuwa unatembea hapa, ila kumbe kuna hesabu umeshapangiwa. Hebu sema sio mimi, hebu sema sio mimi. Haya maneno unaposema ndio unajitoa hiyo. Amen. Unaposema sio mimi, na maana kule hemja. Unaposema sio mimi, kuna malaika anaondoka, anaenda mpaka kwenye nyumba ile kapaya, anaamua anaweka damu kwenye mlango ili malaika wa kifo aende atakapokuwa anatafuta nyumba aingie sehemu zingine, lakini kwenye nyumba yako hatagusa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hatagusa. Hii roho utaanza kuiona hivi karibuni tu, na mwisho wa mwaka kutatokea vingi. Baba, kwa nini tusizuie? Nikwambia nguvu inayokuja ni nguvu kubwa. Hata baba juzi amesema nguvu itakayokuja itakuja ni kubwa, itaua wengi, watoto wa viongozi watakufa wengi. Ngoja nikwambie, hebu sema amen. Mwingine anawaza, baba, mbona unavyoviongea? Kwa nini tumekuja kanisani? Kwa nini tusihubiriwe masuala ya upendo? Nikwambie, Mungu ametupa neema sisi watumishi wa Mungu. Zamani kuna mfalme anaitwa Daudi. Hebu sema Daudi. Daudi, Mungu akamchagua akamwambia Bwana, akamwambia Samueli, kampake mafuta Daudi. Akaenda akampaka mafuta Daudi. Daudi akawa ni mwanasiasa. Mwana nani jamani? Mwanasiasa yani ni kama ni rais yani. Akawekwa kama akawa mfalme. Ila nyuma yake ana mtu anayemuongoza anaitwa Samueli. Mungu akikupa dhamana ya kuongoza roho za watu ni kuhakikisha roho zote zinakuwa salama. Akampa dhamana hiyo, akamwambia sasa ongoza watu. Dunia sasa imeharibika. Ukimwona kiongozi yoyote anahitaji kuwa na mtu wa Mungu nyuma yake anayemuongoza. Iko hivyo, hebu sema amen. Tukishindwa kuvikemea hivi vitu, kwa hiyo hata kama baba mbona hatujulikani, baba mbona tufanye, hata kama tunaposimama tu hapa na kuanza kuomba tunazifukuza hizo roho. Tunaposimama tu hapa, tunaposema kwa jina la Yesu, tunaamuru kwenye ulimwengu wa roho, zile roho za mauti hazigusi kwenye nyumba ya mtu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, ewe roho ya mauti, naachia moto kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, ewe roho ya mauti na kuteketeza. Hebu sema na kuteketeza kwa damu ya Yesu. Achia familia yangu, achia watoto wangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Hebu kila mtu anza kuomba hapo hapo ulipo. Yamakapa, achia moto shando kapa ya makapare mare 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 babando protocol niangalizie mtu ambaye haombi imakapare mamando kapre baba shetete itetete kepa ya makapare mare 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 babando. Asisinzie mtu, kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba, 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 pray, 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 pray. Kwa damu ya Yesu na achia moto, kwa damu ya mwana kondoo, mashetani waliokaa angani, hebu achia moto, mapepo waliokaa angani, majoka waliokaa angani, wanaotaka nife, nasema sifi. Hebu kataa kufa, hebu kataa kufa kwa damu ya Yesu. Aliyekusudia mauti juu yangu na yaagiza mwezi wa 4 haitatokea kwangu, na yaagiza ewe mauti, mwezi wa 4 hauruhusiwi, hauruhusiwi kabisa, hauruhusiwi kugusa, hauruhusiwi nyumba yangu. Hebu kila mtu omba, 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 omba. Hebu sema hauruhusiwi, omba, hebu sema hauruhusiwi. Ewe mauti